Nchini. Na bila shaka Simon Karodha huyo hapo unamuona, karibu sana. Mimi ni @I Lemoka. Moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu. Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache amesema hakuna wakati ambao Wizara ya Afya imeshawishi halmashauri ya usambazaji bidhaa za matibabu hapa nchini, yani KEMSA, kupendelea kampuni fulani. Mochache amesema kinyume na madai ya KEMSA, halmashauri hiyo ni kweli ilitumia pesa nyingi kupita kiasi cha shilingi milioni 758 ilichoshauriwa kutumia na wizara hiyo katika ununuzi wa bidhaa za matibabu zinazonunua kukabili janga la COVID-19.
So, Chair and honorable members, when this letter was received at the ministry, I then wrote back on 2nd of July to KEMSA, and I made reference to the letter that had come from the National Treasury on 22nd June 2020. And here we noted to KEMSA again that KEMSA had sought for budgetary support from the Treasury to facilitate the procurement of COVID-related items, while these funds had not actually been provided for the funds were not provided due to unavailability of any scope for additional funding. But we also went further to note to them that through their letter, our letter, the ministry's letter, we had only given them approval to buy items valued at 758.690 million. And we also noted to them that through the National Treasury letter, the one that I have, another one of May 13th, authority to undertake procurement of health products under Global Fund grants to support COVID-19 response in Kenya valued at 517. Again, this was money that the Global Fund had given directly to the National Treasury so that KEMSA would be able to procure items. And then I go further to tell them, to remind them to observe the authorities provided in the COVID-19 related items unless otherwise advised. Because, Chair, in my earlier letter you have seen I've only given them concurrence on the 758 million.
Na mtazamaji, taarifa hiyo utaipata kiundani ndani zaidi mwendo wa saa 3 wakati ripota wetu Edward Kabasa atakuwa na kuletea taarifa hiyo kwa lugha ya Kiingereza. Sasa Wizara ya Afya imekiri kwamba nchi hii inakabiliwa na uhaba wa kemikali za kupima virusi vya korona, hali inayobainisha ni kwa nini ni idadi ndogo ya sampuli zimekuwa zikipimwa katika siku za hivi majuzi. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe aliliambia bunge kwamba kwa sasa taifa hili linategemea mfumo wa kijadi wa upimaji baada ya kushindwa kupata vifaa vya upimaji wa kielektroniki kutoka Marekani ambayo haiuzi vifaa hivyo kwani imevitengea matumizi ya nchi hiyo pekee. Haya yamejiri huku nchi hii ikinakili visa 178 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona kufuatia upimaji wa sampuli 3474 katika muda wa saa 24 zilizopita.
Wakenya 34,493 wameambukizwa korona tangu kuzuka kwa virusi hivyo hapa nchini siku 173 zilizopita. Maambukizi mapya 178 ya virusi hivyo yametokea hapa nchini baada ya sampuli 3474 kupimwa katika kipindi cha saa 24, huku jumla ya sampuli 459,562 zikipimwa kufikia sasa. Kwenye taarifa, Wizara ya Afya ilisema kwenye maambukizi hayo mapya 173 ni Wakenya na 5 ni raia wa kigeni. 110 ni wanaume na 68 wanawake. Mgonjwa aliye na umri mdogo zaidi ni mtoto wa umri wa miaka 3 na mkubwa zaidi ana miaka 77. Kaunti 21 ziliathiriwa. Visa 48 viliripotiwa kutokea katika kaunti ya Nairobi, Kericho visa 24, Busia 22, Garissa na Kiambu 12 kila moja, Kisii 10, Kisumu 9, Uasin Gishu 8, Nakuru 7, Embu 6, Bomet 4, Mombasa 3, Kitui, Machakos na Narok visa 2 kila moja, huku Laikipia, Meru, Siaya, Isiolo, Makueni na Nyeri zikinakili kisa kimoja kila moja. Hii leo watu 238 walipona ugonjwa huo, 187 walikuwa kwenye mpango wa kuwahudumia wagonjwa wa korona nyumbani na 51 kutoka vituo mbalimbali hapa nchini. Idadi ya watu waliopona virusi hivyo sasa imefikia 20,449. Nchi hii imepoteza watu 4 kutokana na ugonjwa huo na kufikisha jumla ya walioaga dunia kutokana na virusi hivyo hatari kuwa 581. Purity Museo, Darubini.
Namna serikali imetoa pesa na mali ya watu 9 wanaodaiwa kufadhili kundi la kigaidi la Al-Shabaab hapa nchini. Waziri wa Usalama Fred Matiang'i amesema hatua hiyo inanuia kusitisha shughuli za kundi hilo la kigaidi hapa nchini na vilevile kuwatambua wafadhili na ugaidi hapa nchini.
Katika kile kinachochukuliwa kuwa hatua kubwa katika kukabiliana na shughuli za kundi la Al-Shabaab hapa nchini, serikali imetangaza hadharani majina ya watu wanaoaminika kufadhili kundi la kigaidi. Watu hao 9 ni pamoja na Halima Aden Ali, Walid Ahmed Zain, Shagor Saboru, Mohamed Abdi Ali almaarufu Abu Fida, Nusaiba Muhammad Haji, Abdi Majid Aden Hassan, Mohamed Ali Abdi, Mukhtar Ibrahim Ali, Mira Abdullahi Ilmi. Waziri wa Usalama Fred Matiang'i amesema hatua hiyo iliyochukuliwa na serikali inanuia kumaliza makundi yanayofadhili ugaidi na kuharibu uwezo wa kifedha wa watu wanaofadhili makundi ya ugaidi kwenye mipaka ya Kenya. Matiang'i amesema serikali inajitahidi kuondoa fursa zilizotumiwa na makundi ya kigaidi na kwamba itawachukulia hatua watu wanaounga mikono na kufadhili ugaidi. Kenya imekuwa ikilengwa na kundi la Al-Shabaab tangu ilipopeleka wanajeshi wake nchini Somalia mwaka 2011 kukabili kundi hilo la kigaidi.
Na tukiachana na taarifa hiyo yake Khalid, tuangazie taarifa inayohusiana na Rais Uhuru Kenyatta ambaye sasa amehimiza jamii ya kimataifa kuanza kuwachukulia vijana kuwa muhimu katika wakati uliopo wala sio katika siku za baadaye. Rais Kenyatta alisema kuwa talanta zao zikikuzwa kwa njia ifaayo na kupewa fursa bora, vijana wana uwezo usio kifani kuleta mabadiliko na kuimarisha maendeleo.
Akiongea jana jioni katika ikulu ya Nairobi wakati wa mkutano wa maafisa wa ngazi za juu wa mpango wa Umoja wa Mataifa wa Generation Unlimited uliofanyika kwa njia ya video, Rais Uhuru Kenyatta alisema kuwa vijana ni muhimu kwa wakati uliopo wala sio baadaye. Alisema kuwa uamuzi wake wa kuwateua vijana katika nafasi za ngazi za juu serikalini ni hatua inayonuiwa kuwapa vijana fursa ya kukuza vipaji vyao na kujiandaa kwa nyadhifa za juu zaidi.
Our young people are without doubt a generation unlimited. Change makers are what they are because they have perfected the art of breaking boundaries. In the face of challenges, they find a way out, and if there's no way out, they create one. And in good times, they look to opportunities, and if there are no opportunities, they create them. And that is why they are called makers of things.
Rais Kenyatta, ambaye pia ni mtetezi wa Umoja wa Mataifa wa vijana duniani, aliwahimiza vijana waondolee mbali hofu zao na kujihusisha katika shughuli mbalimbali katika jamii zao.
I take the position that the youth must be on their part and have the right mindset, and they must appreciate the essence of self-discipline, hard work, and especially integrity. They must believe in creating wealth and not desiring to be rich using shortcut methods.
Rais aliuambia mkutano huo ambao pia ulihudhuriwa na waziri wa ICT, ubunifu na vijana Joe Mucheru kuwa taasisi za vijana, mazingira hasa mfumo wa elimu na ukosefu wa hali ya vijana kujipa motisha ni miongoni mwa vikwazo vinavyowazuia kuwafikia uwezo wao kamili katika kuleta mabadiliko.
We are telling our young people that they are actually closer to the future than we are, and that in their endeavors they are likely to discover things that we cannot fathom in our lifetimes. And this is because the future belongs to them, if only they have the right mindset.
Ili kushughulikia vikwazo vya kimazingira vinavyowazuia vijana wa humu nchini kufanikiwa katika masuala ya dijitali, Rais alisema kuwa serikali yake inatekeleza mtaala wa umilisi wa mpango wa mafunzo ya dijitali ili kuimarisha utumiaji mfumo wa dijitali miongoni mwa vijana.
Our DigiSchool program has provided over 1 million tablets to children in primary schools, and we are creating an environment that will nurture change makers of the Generation Unlimited.
Purity Museo, Darubini.
Na Rais Uhuru Kenyatta amepokea hati za mabalozi 6 waliotumwa kuyawakilisha mataifa yao humu nchini. Rais Kenyatta aliwakaribisha nchini mabalozi hao wapya na akawatakia heri njema kwenye vipindi vyao vya kuhudumu hapa nchini, huku akikariri kujitolea kwa taifa hili kukuza uhusiano na mataifa mengine. Mabalozi hao wapya walimpongeza sana Rais Kenyatta kuhusiana na jinsi ambavyo ameendesha vita dhidi ya maradhi ya COVID-19 na ajenda yake ya ustawi.
Rais alipokea vibali vya mabalozi Valentine Verweije wa Uswizi, Ole Thonke wa Denmark na Caroline Vishini wa Sweden. Mabalozi Zhu Pingjian wa China, Martin Brouwer wa Uholanzi na John Steven Simbachawene wa Tanzania pia waliwasilisha vibali vyao. Rais aliwapa changamoto mabalozi hao wapya kukuza uhusiano uliopo kati ya taifa hili na nchi zao. Balozi mpya wa Uswizi nchini Valentine Verweije alimpongeza Rais Kenyatta kuhusiana na jinsi taifa hili limekabiliana na maradhi ya COVID-19. Balozi mpya wa Sweden Caroline Vishini alisema kuwa atazingatia kutambuliwa zaidi kwa taifa hili kama kitovu cha ubunifu na ujasiriamali katika kanda hii, huku Balozi Martin Brouwer wa Uholanzi akidokeza kuwa atatilia maanani zaidi upanuzi wa bidhaa kutoka humu nchini zinazouzwa bara Ulaya. Kwa upande wake, Balozi Zhu Pingjian alisema China itaendelea kuunga mkono ustawi wa nchi hii hasa kupitia ruwaza ya mwaka 2030 na miradi iliyoko chini ya nguzo nne kuu za maendeleo. Balozi Daktari John Steven Simbachawene wa Tanzania alisema kuwa atazingatia kukuza biashara kati ya taifa hili na nchi yake na pia utangamano wa raia wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.
Naam, tutupie sasa jicho letu masuala ya siasa ambapo kamati maalum ya Senate kuhusu ugonjwa wa COVID-19 imeshtumu kiranja wa wengi katika bunge hilo Irungu Kang'ata na kiongozi wa wengi Samuel Poghisio kwa kutozingatia maslahi ya Wakenya. Naibu mwenyekiti wa kamati hiyo Mithika Linturi alisema ni makosa kwa viongozi wa Senate kudumisha misimamo yao kuhusiana na mfumo wa ugavi wa mapato kwa kaunti. Haya yamejiri huku kiranja wa wengi ndani ya Senate Irungu Kang'ata akisisitiza kwamba baadhi ya kaunti zimekuwa zikirejesha pesa ambazo hazikutumiwa kwa Wizara ya Fedha, huku nyingine zikikosa kufadhili miradi ya maendeleo.
Kiranja wa wengi katika Seneti Irungu Kang'ata amesema kuwa kamati maalum ya wanachama 12 iliyobuniwa kusuluhisha mzozo kuhusu mfumo wa ugavi wa mapato haijakubaliana kuhusu mfumo mwafaka. Hata hivyo, Kang'ata ameeleza imani kwamba mfumo wa kura moja shilingi moja unaopendekezwa na serikali utaidhinishwa.
Today I attended a meeting of Public Accounts Committee and the county of Turkana returned 3.7 billion to the treasury. But those of us who come from this region, money comes, we do not get even a single coin in terms of returning any money. We don't return even a single coin of shilling to the treasury.
Matamshi yake yakiungwa mkono na seneta wa Kirinyaga Charles Kibiru na mwenzake wa Embu Njeru Ndwiga waliosema kuwa mjadala kuhusu mfumo umepuuzwa kwa sababu ya shughuli nyingine.
Na hiyo siasa imeshikana na maneno ya population data ya 2009. Watu hawataki tutumie the current population data ile ya 2019.
Those of us who come from Mount Kenya, through this process, we shall know our friends, we shall know the pretenders, those that smile at us during the day, but at night they are busy plotting against us.
Lakini kamati maalum ya Seneti kuhusu ugonjwa wa COVID-19 ikiongozwa na seneta wa Meru ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa kamati hiyo Mithika Linturi, hata hivyo imesema kuwa ni makosa kwa viongozi wa Seneti kudumisha misimamo yao kuhusu mfumo huo wa ugavi wa mapato.
Kwa madhumuni ya kuhakikisha Kenya yasimama pamoja kama taifa, na kwa hivyo Sema nyinyi watu wa Mount Kenya, nashindwa unaongelea Mount Kenya ni nani? Mimi ni mmoja wa watu wa Mount Kenya. Mimi kaunti yangu ni Meru. Sikuwa kwa hiyo habari.
Kama ni kiongozi wa Mount Kenya azungumzie Mount Kenya, lakini kama kiongozi wa Senate azungumzie taifa zima, kwa sababu Senate yaangalia kaunti zote 47 katika nchi ya Kenya.
Maseneta hao wameyasema haya mjini Mombasa walipokuwa wakitathmini matumizi ya pesa za COVID-19 katika taasisi mbalimbali za serikali. Wakati huo huo, viongozi kadhaa kutoka eneo la Kitutu Chache Kusini wameelezea masikitiko yao kuhusiana na kile wanachokitaja kuwa kukandamizwa kwa uhuru wa kujieleza. Hii ni kufuatia kisa ambapo wakazi wa Nyatieko na wanahabari wanadaiwa kushambuliwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya amani.
There were running battles between the police and the residents. The residents protesting the garbage sighting in Nyatieko, and the police, I don't know what they were chasing.
Kamche Menza, Darubini ya Channel 1.
Asante sana Kamche kwa taarifa hiyo. Sasa madaktari kutoka kaunti ya Embu wametishia kugoma katika muda wa siku 7 iwapo serikali ya kaunti haitaimarisha hali zao za kikazi. Madaktari hao wanasema kwamba hawajalipwa marupurupu yao na serikali ya kaunti hiyo, na haya yanajiri huku huduma katika kaunti ya Tana River zikikatizwa kutokana na mgomo unaoendelea wa wahudumu wa afya.
Solidarity forever.
Wakiongozwa na katibu wa chama cha KMPDU katika eneo la nyanda za juu za mashariki ya nchi Elvis Mwandiki, madaktari kutoka kaunti ya Embu wametoa ilani ya siku 7 kwa serikali ya gavana Martin Wambora ambayo wanashutumu kwa kupuuza matatizo yanayowakumba. Madaktari hawa sasa wameapa kukatiza huduma katika hospitali zote iwapo serikali ya kaunti hiyo haitakuwa imetimiza matakwa wakati ilani hiyo itakapofikia kikomo.
No doctor has been promoted in Embu County for the last 10 years, including some of our doctors who are consultants. Wako kwa job group M ambayo ni job group ya interns.
Kwingineko, mgomo wa wahudumu wa afya unaoendelea katika kaunti ya Tana River umewaacha wakazi bila huduma za matibabu. Baadhi ya wagonjwa ambao walifika kutafuta matokeo yao ya maabara iliwabidi kurejea nyumbani mikono mitupu, huku wengine wakitafuta huduma katika hospitali za kibinafsi.
Wanawake kizaa, mimi watu wa nje alikuwa anamsaidia, ikizidi nakimbilia hospitali.
Kuna tatizo, magari ya kubeba wagonjwa mahututi, madawa na vifaa za kufanya kazi. Huwezi andika askari kazi alafu bila bunduki na risasi umwambie askari ya polisi aende kazi, itakuwa ni vigumu.
Kwingineko, mwanafunzi wa umri wa miaka 21 wa mwaka wa pili katika chuo cha mafunzo cha anuai cha Eldoret amevumbua kifaa cha kunawa mikono kisichohitaji kuguswa ili kuwaepusha wakazi kutokana na janga la COVID-19. Duncan Madhenge amesema anatumai kusaidia jamii wakati huu nchi hii inapopambana na janga la corona kupitia uvumbuzi wake.
Mashini ambayo unaosha mkono bila kuguza mfereji, unaweka mkono chini na chini ya mfereji na maji inatoka.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.
Naam, sasa tuangazie taarifa za kaunti ambapo tume ya filamu nchini itaanzisha kituo cha filamu katika kaunti ya Bomet ili kuwawezesha vijana katika eneo hilo kukuza vipawa vyao. Tume hiyo imeafikia mkataba na serikali ya kaunti ya Bomet ambayo itatoa ardhi ya ujenzi wa kituo hicho kitakachogharimu shilingi milioni 15.
Watayarishaji wa filamu, waigizaji na wasanii katika kaunti ya Bomet wana kila sababu ya kutabasamu baada ya sekta hiyo ya utumbuizaji kupigwa jeki kwa minajili ya kukikuza. Serikali ya kaunti hiyo imetia saini mkataba wa ushirikiano na tume ya filamu nchini na ujenzi wa kituo cha filamu kwa gharama ya shilingi milioni 15, hatua itakayochangia kaunti hiyo kuwa ya pili yenye kituo cha aina hiyo baada ya kaunti ya Nyeri.
I would like everyone to embrace the way the trends are moving in terms of technology, because if we remain behind, then it will be very difficult on how we'll be able to sell our content.
Kwingineko, katika eneo la Thindigua, kaunti ya Kiambu, mkodishaji mmoja wa nyumba alilazimika kukesha usiku kucha kwenye baridi baada ya mwenye nyumba kuondoa milango zote katika nyumba aliyokodisha kutokana na malumbikizi ya kodi. Margaret Wanjiku Gachao anasema kwamba mwenye nyumba alitumia madalali kwake licha ya kuwepo agizo la mahakama la kuwazuia.
Do not owe anybody rent. If I owe them any rent, is money that has been set aside by the court. And I had orders this morning before they came, and they didn't bother.
To look at the order, they brought in police. My lawyer tried talking to them. They did not even to listen. So they broke the doors and did this mess.
Na familia moja katika kijiji cha Nyatieko katika kaunti ya Kisii inatafuta haki baada ya jamaa wao kudaiwa kugongwa na gari la serikali ya kaunti hiyo. Familia hiyo inaomba usaidizi kutoka kwa wahisani ili kuwezesha mwanao wa umri wa miaka 8 kupata matibabu.
Hatujiwezi hata. Alafu huyu mtoto saa hii jana alikuwa alishindwa kutembea, alafu tukashindwa pesa ya kumpeleka hospitali. Sasa tunaomba serikali itusaidie. Hiyo gari yenye ilikuwa inamkonga ni gari ya kaunti ya Kisii County.
Katika kaunti ya Narok, mamia ya wanawake kutoka eneo la Limanet, kaunti ndogo ya Narok Kaskazini, mnamo Jumatatu walifanya maandamano ya amani kushinikiza polisi kuwaachilia huru vijana 7 ambao walitiwa nguvuni kwa kushambulia mtayarishaji mmoja wa pombe haramu. Kwingineko, kituo cha kuwarekebisha watoto tabia cha Mombasa kimenufaika na mchango wa vifaa vya thamani ya shilingi milioni 1 kutoka kwa wakfu ya kampuni ya Safaricom. Vifaa hivyo vitatumika kwa kutoa mafunzo ya tarakilishi, kilimo, ujenzi, uhandisi wa umeme, uchomeleaji wa vyuma na yale ya mabomba.
To have their training done well so that they are able to integrate well in society. We've liaised with various NGOs, so they are going to be trained in farming. They have enough tools, then they'll sit for an exam.
Wakati huo mzozo unatokota kati ya wakazi wa eneo la Nachu na serikali ya kaunti ya Kiambu kuhusu malipo ya fidia ya ardhi inayolengwa kwa ujenzi wa reli ya kisasa. Wakazi hao wanaishtumu serikali ya kaunti hiyo kutowasilisha pendekezo kuhusu ardhi hiyo kwa wizara ya ardhi na hivyo basi kuvuruga utayarishaji wa vyeti vya umiliki wa ardhi.
Naomba serikali iharakishe hii maneno ya map iishe kabisa, ndio tuwe hii mashamba yetu angalau iwe safi.
Hatimaye mhudumu mmoja wa pikipiki na abiria wake wawili katika kaunti ya Embu walijeruhiwa baada ya kugongwa na gari dogo la polisi. Kamanda wa polisi katika kaunti dogo ya Embu Kaskazini ambaye alikuwa kwenye gari hilo ajali ilipotokea alinusurika bila majeraha. Walioshuhudia ajali hiyo wamesema kuwa dereva na gari la polisi ndiye aliyekuwa na makosa na wakatoa wito kwa serikali kuwekwa matuta kwenye sehemu hiyo ya barabara.
Jamaa wa pikipiki walikuwa wanatoka ya town wakiwa walikuwa wamebeba watu wawili. Sasa kuja kupita hivi gari ya polisi kitoka pande ya chini ikamuingia. Sasa ikapita na yeye akarushwa juu, akarushwa kwa ile mtaro, na yeye madamu akarushwa pande hii.
Pia wawe waangalifu katika kubeba abiria. Pikipiki moja inatakana inabeba abiria moja. Sasa wakati wanabebana na abiria wawili, hata ku lose control ni rahisi. So nikitaka watu wa pikipiki wawe, sijasema makosa ni, lakini natakana wawe waangalifu sana wakati wanaendesha hizo pikipiki.
Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, hizo za kaunti basi zinanipa mimi mpenyo kwenda kwenye mapumziko mafupi sana, lakini wewe usiende mbali. Na wakati huu napenda sana nichukue fursa hii kutaka kufahamu unatizama ukiwa wapi. Wengi sana hapa wanasema kutoka Embakasi ni Wellington Wandabwa, kutoka Kwale County pia ni Juma Dosho, alafu kuna Wycliffe Okwaro unasema unatutizama moja kwa moja mubashara kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Evans Ochieng Odhiambo kutoka Kilifi, asante sana, na wengine wengi sana. Na kwenda kwenye mapumziko mafupi, usiende mbali. Hii ni Darubini.
Tonight on KBC Channel 1.
What's with the suitcase? Seeing that nobody wants me to marry Ramon, I'm going to live with him.
Listen to what I'm saying. Sometimes you're very impulsive and you say and do things without thinking so much, and you know that.
You think so?
I do, my love. So, if you wish to stay here with me, it's like you're challenging them.
Viola isn't here.
Well, then you should call her on her phone. Tell her I'm here so that we can have dinner together.
She doesn't live here anymore.
Whatever do you mean by that?
No, she went to live with Ramon.
What? That's impossible!
El paraíso In love with Ramon. On the next episode of
Kama ulijua huwezi kunilisha mimi, mbona ulinitoa kwetu? Kwa nini ulinioa na kuuliza? Fani ya mwanamke huku kwetu, eh? Ni akae ndani, eh? Mwanaume naye atoke zake akachume. Umeelewa eh?
Mwanaume tena kama wewe vile, lakini ana mapesa. Ni tajiri wewe. Ah! Sisi hatutosheki. Nyinyi wanaume ndio wabaya.
Nyinyi hata hamridhiki kabisa, hata mfanyiwe nini.
Ukiona paka majani, jua nyumbani hashibi.
Hatujali kazi zenu.
Kenya is a breathtaking destination with sites that offer you eye-opening experience. Channel 1 offers you an experience of Kenya's finest tourist spots.
It is a peaceful place.
Magical scenes.
Second World War was prosecuted from this hotel.
Thursday, 9 p.m.
The remaining bit is now for the experts.
Sasa tuangazie za biashara, mtazamaji. Benki ya Exim ya Korea Kusini itafadhili utafiti wa awali wa ujenzi wa jiji la teknolojia ya habari kwa gharama ya shilingi milioni 94. Mkurugenzi mkuu wa jiji la kiteknolojia la Konza, John Tanui, amesema kuwa ujenzi wa jiji la teknolojia ya habari utakuwa sehemu muhimu ya awamu ya pili ya ujenzi wa jiji la kiteknolojia la Konza na utakuza sekta ya ubunifu hapa nchini.
Kenya imepata ruzuku ya shilingi milioni 94 kutoka benki ya Exim ya Korea kufadhili utafiti wa awali wa miezi 10 wa ujenzi wa jiji la teknolojia ya habari kwenye jiji la kiteknolojia la Konza. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya ustawi wa jiji la Konza, John Tanui, amesema kuwa utafiti huo utaendeshwa na kundi la asasi mbalimbali za serikali, miongoni mwake shirika la utangazaji nchini KBC.
Meeting for the feasibility study for the Konza Digital Media City, and this is sponsored by Korea Exim Bank. We receive a grant to do a feasibility study for the Digital Media City at Konza Technopolis, which is going to be in the phase 2 of the Konza Technopolis. The grant is about 90 million Kenya shillings, and it will take about 10 months.
KBC will play a huge, huge role in the development of the smart city by providing content and even resources for media content production. This will definitely go a long way in harnessing the creativity by the youth by giving them a platform that they can leverage on to grow their talent.
Matangazo ya runinga, uhuishaji na michezo ya kubahatisha, utayarishaji wa filamu, upigaji picha na uandaaji wa programu za teknolojia ya habari na mawasiliano vitakuwa sehemu kuu ya jiji hilo.
So these are new areas that will open opportunities in job employment, and it also create opportunities for us to have products for local consumption in the entertainment industry and also products for exports.
Mradi huu ambao utatekelezwa katika ardhi ya ekari 60 na kuiga mji wa teknolojia ya habari wa Sangam mjini Seoul nchini Korea Kusini unatarajiwa kutekeleza wajibu mkubwa katika ustawi wa tasnia ya ubunifu nchini.
Through this project, whose key objective is to develop a vibrant creative sector ecosystem, the youth will be able to find a platform where they can harness their creative potentials and turn them into gainful enterprises. I keep on encouraging our young people and telling them that really they can do more in the digital space than they are currently doing.
Serikali imesema kuwa tayari wawekezaji kadhaa wameonyesha nia ya kuwekeza katika mradi huo na inatafuta taasisi zaidi za kushirikiana nazo katika ujenzi wa jiji hilo utafiti huo utakapokamilika. Baada ya kukamilika, mradi huo unatarajiwa kubuni nafasi 50,000 za ajira.
Naam, baada ya taarifa hizo za biashara, sasa tudunde viwanjani na moja kwa moja tuanze na taarifa inayohusiana na masumbwi, ambapo shirikisho la masumbwi humu nchini tawi la Nairobi linapanga kuandaa mazoezi ya mwili kwa wanamichezo tarehe 12 mwezi huu katika ukumbi wa Carnival.
Kulingana na mwenyekiti wa shirikisho hilo Kennedy Otieno, mazoezi hayo yatakayowajumuisha wanamichezo tofauti yatakuwa ya kwanza kuandaliwa tangu shughuli zote za michezo kusimamishwa humu nchini kutokana na janga la virusi vya korona.
Huku mashirikisho tofauti ya michezo humu nchini yakiendelea kujadiliana kuhusu kurejelewa kwa shughuli za michezo, baadhi ya mashirikisho tayari yamepanga kuandaa mashindano ya kuwaleta pamoja wanamichezo nyakati hizi nchi inapokumbana na virusi vya korona. Shirikisho la masumbwi tawi la Nairobi litaandaa mazoezi ya mwili kwa wanamichezo kwenye ukumbi wa Carnival. Mwenyekiti Kennedy Otieno amethibitisha. Mazoezi hayo yanatarajiwa kuwapa wanamichezo mafunzo ya jinsi ya kujiimarisha kutoka nyumbani na jinsi ya kufanya mazoezi ya kuongezea kinga mwilini.
At least we want to bring people together, tuambie history ya COVID imekuwa mbaya and we need to do this event hapo Carnival. We want to do total body workout. Start from spinning, aerobics, but we are going to keep the distance. We want people to be doing it there.
Otieno amesema kuwa shirikisho litafuata sheria ambazo zimewekwa na serikali za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, huku Wizara ya Michezo ikitarajiwa kutangaza kurejelewa kwa shughuli za michezo humu nchini. Frederick Muoki, Darubini Michezo.
Nairobi City Stars iliyopandishwa ngazi hadi ligi kuu ya soka humu nchini imesajili kiungo Rooney Kola Oyaro kutoka klabu cha soka cha chuo cha mafunzo ya serikali KSGFC. Kola ni mchezaji wa tatu kusajiliwa klabuni msimu huu wa uhamisho baada ya kusajiliwa kwa Roland Makati kutoka klabu cha Vapa Sports na Timothy Ouma aliyejiunga na klabu hicho kutoka timu ya Akademia ya Laser Hill. City Stars ambayo iliwaaga wachezaji Levi Sopio na Kevin Chumsi Okumu waliosajiliwa na Gor Mahia na Wazito FC mtawalia, imewapa wachezaji watano mikataba mipya akiwemo Anthony Muki, Calvin Masawa, mlinzi Wycliffe Otieno, Charles Otieno Oduor na Davis Agesa. Timu hiyo sasa itakuwa ikishiriki kwenye ligi kuu ya soka humu nchini KPL baada ya kupandishwa ngazi pamoja na Bidco United msimu uliopita. Mtazamaji, nafika mwisho sana wa Darubini ya Channel 1. Asante sana kwa utazamaji wako, wote walioshiriki katika kufanikisha Darubini usiku wa siku ya pili katika mwezi huu wa Septemba. Kesho pia tutakuwapo hewani muda na wasaa kama wa leo. Usikose pia kujumuika na wanaripota wetu mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Mimi ni Isaac Lemoka na kuacha na utabiri wa hali ya hewa.
Ni matumaini yangu ya kwamba umeshinda vyema. Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo, na ni kwamba kutakuwa na hali ya ukavu kote nchini isipokuwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi ambapo tunatarajia mvua katika maeneo machache. Hapo kesho vipindi vya jua vitashamiri katika maeneo mengi humu nchini. Nyakati za asubuhi hapa Nairobi tutaanza siku kwa hali ya vipindi vya jua sawia na sehemu za ukanda wa pwani hadi katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi. Mchana nao utakuwa wenye vipindi vya jua kote nchini isipokuwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi hususan Kitale, Kakamega, maeneo ya Ziwa Victoria, sehemu za Kisii pia na vile vile katika maeneo ya Eldoret na Nakuru ambapo kutakuwa na mvua na ngurumo za radi. Ukanda wa pwani kutakuwa pia na vipindi vya jua sawia na sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi. Viwango vya joto vitakuwa kati ya nyuzi 36 katika sehemu za Mandera, 25 katika maeneo ya Nairobi, hali Lamu na Mombasa vitafikia nyuzi 29. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.